Yeah, kwa ni moja kati ya washabiki wakubwa wa Simba Sports Club bwana. Tarehe 23 mmeenda kukutana watani wenu na wanavyosema kama kawaida yao bwana, kikutana tena kichapo kiko pale pale.
Labda ndio kombe ambalo Yanga wanaweza akajivunia kwamba wenyewe wanahisi kwamba wanaweza kumfunga Simba muda wote, lakini wasisahau kwamba Simba hii ilimpiga Yanga 5-0, Simba imemfunga Yanga 6-0. Wenyewe hawana rekodi ya kutufunga hizo goli mpaka hapo, lakini pia wanajaribu kuangalia msimu uliopita na msimu huu ni vitu vili tofauti. Simba msimu uliopita haikuwa vizuri hasa kwenye forward line. Mugalu, Kagere, Boko hawakuwa vizuri. Boko alikuwa na majeraha jeraha hapa na pale, na hata unaweza kuona msimu uliopita mfungaji mkubwa wa Simba alikuwa ni Kibu Dennis, ambaye Simba hii anaweza kaanzia benchi au akacheza akaja akatolewa, umenielewa sijui. So Simba ya sasa hivi haitegemei ile forward line ambayo wao wanaijua. Simba sasa hivi watu wanafungwa, kaenda kafungwa. Mimi niko uwanjani Malawi naangalia Simba anampiga mtu 2-0 kwake. Yule mtu kaja hapa kapigwa 2-0 tena hapa. Simba kaenda Angola kampiga mtu 3-1 kwake. Yule mtu kaja hapa tena kafungwa. Wewe Simba hii huwezi kuilinganisha na labda watajipa moyo na ile ngao ya jamii ile mechi. Na pia Simba walisajili wachezaji wengi, wale wachezaji walikuwa bado hawajajuana. Kuna mchezaji kama Okwa mpaka leo hii kwenye timu hana nafasi, hata benchi hakai, lakini alisajiliwa. Ilichezwa kamari kusajili wachezaji kama wale, lakini Simba sasa hivi kuna Fili, kuna Okra ambao wameingia kwenye kikosi na wameenda na ile spidi. Lakini pia ukija kuangalia kati, Kanuti kesha master, Mzamiru kafufuka hatari kabisa, Mkude yuko vizuri, Chama yuko vizuri. Yanga, narudia tena, Yanga hawatoki kwa Simba kwa sababu hata msimu uliopita ambapo wenyewe wakihisi kwamba wako vizuri, hawajachukua pointi 3 kwenye game yoyote ya Simba. Mechi zote mbili zimeisha kwa draw. Yanga ameenda kumfunga Simba kwenye ngao ya jamii msimu uliopita na kwenye kombe la FA, lakini kwenye ligi ilikuwa ni draw mechi zote mbili. So Jumapili pia nategemea Yanga aweze kushinda hiyo game kwa sababu pia Yanga ana misimu zaidi ya miwili nyuma tangu amfunge Simba kwenye ligi. Kwa hiyo wasione kama game ni rahisi, game ni ngumu sana hasa kwa Yanga, na ukizingatia Simba wana morali ya Champions League, wako makundi. Simba wana morali ya Mgunda, umenielewa? Mgunda kaisha cheza mechi zote hajafungwa. Na kafungwa goli moja tu katika mechi zote 6 alizocheza. So kinachoenda kutokea ni kwamba Mgunda atataka kuonyesha thamani yake. Mgunda hawezi kukubali kufeli kwenye game ya Yanga. Mimi na imani sana na Mgunda kuliko hata wachezaji wanaocheza ndani. Kwa hiyo na imani kwamba Mgunda yeye ndio master na hii game Pep mnene sio, anaenda kuishinda asubuhi kwa upo.
Oh, kwa nini washabiki wa Young Africans wanasema kwamba wanamuogopa sana Guardiola Mnene kuliko Simba yenyewe? Unafikiri kwa sababu gani?
Guardiola Mnene anaijua soka la Tanzania. Yeye mwenyewe ni mchezaji kacheza. Na yeye alikuwa ni forward. Kacheza kwa mafanikio tu Coastal Union miaka yake, au sio? Kaisha kuwa kwenye ligi. Guardiola kaifunga Yanga akiwa Coastal. Sasa si ajabu, na alikuwa yuko Coastal na wachezaji labda wa kawaida ambao wapate matunzo mazuri, walipo vizuri. Yuko sehemu ambayo mchezaji anapata kila kitu, kempi ya maana na kila kitu. Kwa hiyo kuja kwake Simba ina maana anakuja tu kuongeza tu kitu kidogo na wakaenda. Kwa hiyo ni tofauti labda na Nabi ambaye tangu aje Yanga mechi ya kimataifa ambayo ameshinda ni kuwafunga wale Zalan ambao wanaenda mazoezini na pick up wachezaji 28. Kwa hiyo yani ni vitu vili tofauti. Mgunda anaijua Tanzania, anajua soka lake linahitaji nini, anawajua wachezaji vizuri, kaisha kaa na Simba mechi zaidi ya 6 hizi. Yanga wachomoki.
Wanasema labda Mgunda kwa sababu anatumia vitu vya Tanga vile.
Ingekuwa ni rahisi kutumia hivyo vitu vya Tanga, basi Coastal Union ingekuwa ni bingwa misimu yote kwenye soka letu la kibongo. African Sports wale wasingeshuka daraja mpaka leo ingekuwa kwa ligi kuu. Ingekuwa ni rahisi hivyo basi Mgunda si alikuwa timu ya taifa, tungesha kuwa tuko kombe la dunia. Lakini utaalamu wachezaji ndio unaomata. Mimi siamini sana kwenye hizo.
Wanasema kutokana na matukio ambayo waliyapata kwenye klabu bingwa kule, zile hasira zao ndio watakuja kumalizia kwa Mkapa pale.
Babu, Simba ingecheza na wale Al Ahly hapa yenyewe, yule Al Ahly asingechomoka. Al Hilal asingechomoka hapa, kwa sababu kwa Mkapa pale Simba amefunga wakubwa wote wa Afrika. Umeelewa? Yule Al Hilal mwenyewe mechi ya kirafiki na Simba amepigwa 4 ya kirafiki. Ingekuwa kimashindano. So Yanga wao tu ni kutojua jinsi ya kucheza hizi mechi.
Kucheza nyumbani unacheza unaanza kufurahisha majukwaa, game iko 1-0. Furahisha majukwaa, umeshapiga mtu 3 4, ukienda kwake unaenda kurelax. Sasa wenyewe wameenda kucheza mechi ya nyumbani, wameenda kuichezea ugenini, ya ugenini wamechezea nyumbani. Tofauti. Kwa hiyo zile hasira zao wanazozisema wajipange, bado na misimu kama mitano mingine, kwa sababu hata Simba yenyewe ilikuwa inaenda, ilienda Kongo, Simba ikapigwa 5-0. Simba ilienda Misri ikapigwa 5-0. Lakini Simba sasa hivi makundi ni kawaida, kufika robo kawaida. Sio, umenielewa? Kwa sababu watu wote watakuwa kuja kwa Mkapa wanaacha pointi zao 3. Alafu inaenda kutafuta moja tu huko. Pointi 10 zikifika ameenda hatua inayofuata. Yanga kumzuia Simba Jumapili kwangu mimi mpaka sasa hivi ninavyoiona. Labda tulale tuamke kesho nisikie Fili anaumwa, Okra anaumwa, Chama anaumwa, Manula anaumwa, Inonga anaumwa, Kanuti anaumwa. Hao wachezaji sita wakiumwa tu mimi nitaanza kusema okay, kumbe hapa mambo yanaweza kawa tofauti. Lakini mpaka sasa nasikia leo Fili kaamka vizuri kambini, kanywa chai yake vizuri, kachukua magazeti yake anasoma tu habari za Yanga, wanasema wataifunga Simba hivyo. Yule kaja hapa kuthibitisha. Fili ameanza kuvaa jezi ya Simba kabla hata Simba hawajamtangaza kumsajili. Kaja kuonyesha thamani yake na analijua kweli goli. Yule na Simba pia sio jeshi la mtu mmoja, maana Yanga usiposikia Mayele utamsikia Feitoto. Wachukua Morrison yule, nini kinachofanyika? Sasa hivi watu wote wanalalamika. Kuna mchezaji beki wa pembeni yule ana kitambi siku hizi, Zaela ametoka kuongea juzi tu mtu wao. Juma Shabani ana kitambi, ni mnene mzito. Sasa atamjua Okra ni nani? Maana Okra tunapiga hapa na Buguruni, alafu tunakutanguliza kabisa ufike Ilala. Okra anatoka zake Mbezi mwisho taratibu. Anakuwa wewe na anakupita na anaenda kufika yeye wa kwanza.
Si wanaye Tuisila Kisinda Yanga.
Sasa ni beki?
Na yeye atafanya hivyo hivyo labda kwa safu ya mabeki ya Simba.
Nani kakwambia? Kisinda mwenyewe amesajili ili akae benchi. Kisinda amekuja Yanga anacheza.
Cheza
Yeye mechi mbili anaingia, anaingizwa kipindi cha pili yani ni kwamba ukiona kwenye timu mtu anaingizwa kipindi cha pili, ujue nafasi yake ni ndogo. Ina maana yule alianza yuko fit kuliko huyo. Manchester ina Cristiano Ronaldo ana manania sifa za duniani yeye na Messi huko. Lakini sasa hivi si mechi ya juzi hadi Kasusa katoka uwanjani. Kwa sababu hapangwi, ni kwamba kiwango tayari ni kidogo, kazeeka. Wampange yule Lomalisa huku, wapange Juma Shabani huku Yanga. Watajua kwa nini huyu anaitwa Sako, kwa nini huyu anaitwa Okra. Mimi nakwambia.
Kwa hiyo nataka kuambia kama Mwinyi Zahera vile ambavyo amesema kwamba Young Africans wamesajili majina na kubwa zaidi ni ya kukaa benchi. Simba Sports Club wanasajili za kibabe na za kwa ajili ya kazi ya kucheza mpira.
Ni kitu rahisi. Yaani Yanga mfano Aziz Ki amesajiliwa kwa sababu aliifunga Simba kwenye Champions League. Simba ikahusishwa naye, yani hakuna kiongozi wa Simba alisema tunamtaka. Yaani ilisema tuna waandishi wa habari, basi watu wakaanza kufanya nini? Wakaja naye. Simba Manzoki, Yanga wakaenda hadi kule kwa Manzoki na nini nini. Yaani imekuwa ni usajili wa design hiyo, usajili wa propaganda za siasa siasa umeletwa kwenye mpira. Unatakiwa kufuatilia mchezaji. Okra yule amekuja, ukiona mchezaji anaweza ka drive vile anavyo drive Okra, msimu wa kwanza ana game 6. Unajua huyo kimpa misimu miwili hapa watu watakuwa na lamba michanga. Tofauti na Kisinda, yeye kaja Yanga, kapelekwa Berkane huko, mara sio kaambiwa afanye nini nini. Zaela usijue uzuri juzi kafunguka yote, eh? Kwa hiyo sisi tunajua kabisa game hii kwa watu wa Simba ni nyepesi. Watu wana furaha nayo, na kiukweli kabisa zile game ambazo Yanga wametamba tamba hapa, Simba wakishinda Jumapili, nchi itatulia vizuri sana. Lakini ili nchi iendelee kuwa na mikelele kelele nini nini, Yanga apate draw, maana sio kushinda. Akipata draw tutakuwa shida.
Kwa hiyo furaha ya wananchi kuifunga Simba, lakini pia wanapoifunga Simba mji hauna amani.
Mji hauna amani, alafu ndio kombe, yani ndio kama kombe lao, yani ndio Champions League yao. Simba walitolewa hapa, walitolewa na Galaxy. Mashabiki wa Simba walinuna uwanjani, waliacha kwenda. Lakini utashangaa Yanga wametolewa kwenye ile hatua, alafu hata mtu alienda kupangiwa naye ni kigongo, bado ni Mwarabu mwingine. Tena sio Mwarabu huyo alila alifeki feki, maana unajua wa kwetu hawa.
Al Hilal.
Al Hilal wa kwetu hawa. Afrika Mashariki hapa na kati. Sawa. Lakini yule Mwarabu aliyekwenda kupangiwa naye Mtunisia yule Mwarabu kweli kweli.
Dakika ya kwanza watu wanaanza kulala, wasubiri dakika 80 wala 90. Kwa hiyo mimi na kiukweli kabisa mimi naiona Simba ikishinda Jumapili, na uzuri nitakuwa uwanjani. Na yote kwa yote ni kwamba hawana timu kama wanavyoaminishwa. Timu yao ni ya kawaida sana. Ingekuwa wana timu, wa timu gani akikamatwa Mayele tu basi shughuli imeisha. Timu gani watu wanategemea Feitoto tu ndio afanye mambo, tena kwa mashuti, sio kwa kutengeneza. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi naiona Simba ikifanya poa.
Bwana Soggy Doggy, shukrani sana.
Pamoja sana. Mimi niwaambie tu watu wa Simba, yani wavimbe, yani wavimbe, yani watambe kabisa, yani tuko mikono salama na tuko vizuri tu kabisa.
Jezi zivaliwa hata kwenye harusi.
Ala, tinga jezi yako tukutane uwanjani.
Asante sana.
Pamoja.
Yes, huyu ni Soggy Doggy, legend katika tasnia ya muziki nchini Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla. Mnaitwa Mr. Mamen. Piga naye story hapa kwenye Bongo 24 kwa sababu yeye pia ni shabiki mkubwa sana wa mnyama Simba Sports Club. Tukutane tarehe 23 bwana kwa Mkapa pale. Amesema atakuwepo. Tutapiga naye story baada ya mechi kumalizika kwa matokeo yote yale ambayo yataweza kutokea. Mpaka wakati mwingine, bye bye.